Ili tu kuwezesha kifusi kilichomwagwa kiweze kusambazwa. Saleh Masud ametembelea huko na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Hawa sio askari wa usalama barabarani, la hasha. Hawa ni madereva wanaotumia barabara ya Mbezi kwa Musuguri baada ya barabara hiyo kufikwa na adha ya foleni kutokana na kifusi hiki kilichonunuliwa ili kukarabati barabara hii. Licha ya mkakati wa wakazi wa maeneo haya kuifanya barabara hii ipitike nyakati zote, azma hiyo imegonga ukuta na kuleta adha kwa madereva.
Tunapita kwa tabu, kwa maana hiyo ikinyesha mvua hapa kwetu ni mtihani mkubwa sana. Kifusi kimemwagwa mpaka sasa hivi kina wiki ya pili, hatujui matokeo yake ni nini, kinasambaza au hakisambazwi.
Kwa mfano ikifika mida ya jioni utakuta kuanzia kule alipoanzia haya udongo kifusi, kwa unakuta gari zimepanga sehemu moja, alafu njia inakuwa ni sehemu kidogo sana kama hivi, sisi tunakuwa tunapenya humu.
Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Temboni ambayo imehusika kuratibu zoezi la uchangishaji wa fedha anaizungumziaje kero hiyo?
Hatua yetu ya kwanza ndio imefikia hapa tulipokuwa, lakini tumekwama kama takribani milioni 8 hivi kwa ajili ya kumalizia hii kazi, yani kupata kuongezea kifusi kidogo, shindilia, greda la kusawazisha, boza la maji na lori moja la kokoto kumwagia juu.
Hata hivyo, Ramadhani amewatupia lawama viongozi kwa kutojali hali hiyo licha ya kutumia barabara hiyo kila siku.
Asante sana, na kama ilivyo kawaida, rafiki yako moyo.